I&M Bank, tuko upande wako.
Kwa sababu kuna malalamiko mengi hapa, lakini ukiangalia figa ukikusomea hela ambazo zimeenda ni hela nyingi sana, lakini ukienda site kuna viporo vingi sana havijakamilika na vingine ni uzembe tu wa wataalamu. Kwa tufanye ukaguzi mahususi, yani special audit kutoka kwa CAG miradi ya mapato ya ndani, halafu tufanye ukaguzi miradi ya fedha kutoka mapato kutoka serikali kuu, ambao kura akija hapa naibu waziri, akija hapa waziri anapelekwa. Halafu tufanye ukaguzi very intensive investigation audit ya miradi ya CSR. So hapa ndo kuna kichaka, na ndio maana ukauliza in first place kwamba kama tunajenga fedha ya serikali darasa moja kwa shilingi milioni 20, kwa nini fedha ya CSR itumike milioni 40 kwenye jengo moja?
Na wasimamizi ni hao hao.
Kwa nini? Na kwa nini nyumba tunajenga mbili kwa milioni 50 kwenye mapato ya ndani na fedha kutoka serikali kuu? Kwa nini utumie milioni 88.7 kujenga nyumba mbili ambazo hata choo hamna? Umeelewa? Fedha hizi zote zinajengwa fedha za ufuatiliaji. Sasa kwa nini unajenga jengo mpaka linakamilika, wataalamu waende kukagua majengo hayo ili wawashauri? Lakini la nne ambalo litakiwa lijibiwe ni kwa nini kuwa na maelekezo kwamba simenti chukua pale, mabati chukua pale.
Milioni 60 60. Sasa milioni 172 tulizopewa tulikuwa tunabaki na chenji, lakini sasa hivi tunadaiwa kwa gharama sasa hivi, maana na nyumba imepotea.
Na sasa mtu ambaye, kwa mfano mtu ambaye alitakiwa, kwa sababu fedha inajulikana na anayesimamia sasa majengo na miradi ya serikali ambaye anapewa maelekezo na bei ya serikali kuu ni mkurugenzi. Kwa hiyo yeye mgodi angelazimisha kwamba tunalipa fedha, angesema hapana, mkizidisha majengo hayatakamilika na mimi sina fedha ya kuongeza.
Hapana.
Kwa hiyo ndio angewasaidia na yeye ndio anawasiliana na nani? Kwa sababu ili walipe si mpaka wamwandikie. Sasa wanaandikaje malipo ambayo wanajua kwamba haya jengo litakwama, fedha itaisha na mradi hautakamilika. Na tunataka watoto waingie.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo haya mengine tumwachie mkurugenzi atatujibu.
Kwa hiyo amejificha, ametuma mtu, nasikia amebomoa mpaka hiki kiasi cha madirisha ili afunge linta nyingine. Lakini mwenyekiti wa halmashauri na DC walishauriana, akasema lile jengo lote lipigwe chini. Sasa nikamuuliza mkurugenzi, haya maelekezo yametoka wapi? Pia na yeye akasema na yeye hana maelekezo hayo, ni huyo fundi amejiamulia. Ndio ameamuru, nafikiri ametuma maaskari kule, huyo aliyepelekwa kama msimamizi wakamkamate mpaka yule fundi atakapopatikana. Kwa hiyo nafikiri ndio wataenda kumkamata si muda mrefu pale chini.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.